Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Mkurugenzi wa mashtaka DPP ameondoa kesi nambari 208 2016 iliyokuwa inamkabili makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu na wenzake wahariri wa gazeti la Mawio akiwemo Jabir Idrisa na meneja wa kiwanda cha Jamana Ismail Mahbub kwa kuwa hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Katika kesi hiyo kwa pamoja washtakiwa wao walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002 na idaiwa kati ya Januari 12 hadi 14, 2016 Dar es Salaam. Washtakiwa Jabir Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar. Sasa baada ya taarifa hiyo, Tundu Lissu amezungumza kwa upande wake na kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, baada ya kutusumbua kwa miaka mitano kwa kesi ya uongo ya uchochezi, DPP amefuta kesi hiyo, lakini bado kuna kesi nyingine tano za uongo dhidi yangu na mamia nyingine dhidi ya viongozi, wanachama na mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Zote hizo zinatakiwa kufutwa bila ya masharti yoyote. Haya ni maneno ya Tundu Lissu baada ya DPP kufuta kesi iliyokuwa inamkabili pamoja na wenzake. Lakini katika hilo hilo pia Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter naye ameandika, tafadhali DPP futilia kwa mbali mashtaka dhidi ya ndugu Freeman Mbowe, kwani hayana maslahi kwa taifa na kwa hakika ni ya kubumba, huku akaweka hashtag ikisema Mbowe sio gaidi.